Nashukuru Mungu kutupa nafasi ya kusimama mbele ya watakatifu wake.
We thank God for giving us this chance to stand before his chosen ones.
Kwa majina wananiita Pastor Sena,
My name is Pastor Sena,
na niko na furaha sana juu mimi nakuona.
and I'm very happy to see you.
Unajua sisi wengine hatuyapewaka upako
You know, some of us, we have not been anointed
wa kuhubiri makiti.
to preach the chairs.
Antuka Mungu hakutusaidia na ile upako.
God did not give us that anointing.
Ile alituimaka kabisa.
He did not give us that.
Lakini namshukuru juu anaheshimu mafuta yake anakuleta.
Because I thank him because he respects his oil and he brought you here.
Na sikutembea peke yangu, nilikuwa nashindikizwa.
And I did not walk by myself. I have been led by other people.
Nashindikizwa na wamama, watumishi wa Mungu na pia wazazi.
I have women here with me, women of God, and also parents.
Mama Mari, utasimama.
Mama Marie, you may stand.
Huyu ni mama yangu mzazi.
That's my mother,
Na mimi ndiye mtoto wake wa mwisho.
and I am her last born daughter.
Nimeshindikizwa na Mama SP,
I also have Mama Espe.
kijakazi wa Bwana, atasimama.
She's a servant of God.
Nashindikizwa na Prophetess Chantal, tunafanya naye huduma katika kanisa letu la EPC.
I also have Prophetess Chantal. We work together in the church.
Nashindikizwa na mtumishi wa Mungu Pastor James, naye ndio mtoto wangu wa kwanza wa kutumba, na leo ni pastor.
I also have Pastor James, and he's my first child. And today he's a pastor.
Nimezaa watoto 8, nimeolewa na mume mmoja, na sote tumemfanyia Mungu kazi pamoja.
I have 8 children. I have been married by one husband, and we all work for God together.
Na kwa zaidi ya yote tumemfanyia Mungu hivi ministeri ya kusaidia mayatima na wazee pale Uganda.
And we're working in Uganda to helping the old and the orphans.
Na banasemaka mu maisha usikwake na probleme, pita wache amani.
And it said in life, you should not have a problem.
Ningelikuwa mtu wa maprobleme sai kama mimi napotea, mungestuka tu mtu mmoja potea, mnamtafuta mumpate.
If I had problems today, you wouldn't be able to find me,
Juu kuko reference yangu quelque part pale.
because there's something for me somewhere.
Karibu hapa Ejide na mama.
Welcome, Papa.
Pale ni marafiki, ni bandugu, ni watoto wetu kutoka Uganda.
Those are my friends and my brothers. They are our children from Uganda.
Tulikuwa tunafanyia nao Mungu kazi pamoja, tunajuana kabisa.
We used to work for God together. We know each other.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Sitakamata muda mrefu sana kwa kujionekanisha kuongea zaidi, lakini nilipendelea twende tukaongee kuhusu neno ya Mungu.
I'm not going to take too much time talking. I would like us to talk about the Word of God.
Nikiwaza ulipata invitation yetu,
I assume that you got our invitation.
na tukakwambia kama tuko naongelea teme ambayo inasemewa juu ya femme sauvetage,
And we told you that we're going to talk about a woman that serves,
ama mwanamke ambaye anaokoa.
a woman that saves.
Nani njo mwanamke?
Who is a woman?
Ukitafuta kujua mwanamke kwa urefu, hiki kitabu kitakusaidia.
If you want to know more about a woman, that book will help you.
Humu tunapana detail ya mwanamke kwa urefu, na sio mimi nimeandika hiki kitabu, ni mume wangu amemwita Apotre Adolphe Kilangalanga Nyoma, yeye ni mtume.
Right there, you're going to get more details about a woman. And I am not the one who wrote that book. It's my husband that's called Prophet Adolf. He's a servant.
Alafu hapa anaongelea wanamke, lakini mimi nataka ongelea wanamke kama mbili, kama umoja nitaweza sijui.
And he talks about women. I want to talk about 2 or 1 woman if I can.
Mbele niingie kwenye mafundisho yangu, je salue la présence du Saint-Esprit au milieu de nous.
I want to go before going into my teaching.
Nimesalimu uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu, na tunapenda yeye ndiye atutawale, aongee, sisi tunyamaze.
I am saying hello to the presence of God between us. And we want him to lead us so that we may be quiet.
Tunamkopesha ulimi wetu, tumemkopesha unafsi wetu, lakini yeye aongee.
We're giving him his tongue and our voice so that he can talk for us.
Mwanamke kwanza ni nani?
Who is a woman?
Sio mwanamke ambao iko na sex ya kinamke ndio wanamuita tu mwanamke.
It's not a woman who's sexually a woman that's called a woman.
Unaweza kuwa uko na kiumbilo cha mwanamke lakini hauishi kama mwanamke.
You may be called a woman, but you're not living like a woman.
Mwanamke ambaye tunatafuta muongelea leo ni mwanamke ambao kwanza anajijua yeye ni nani.
A woman that we're talking about today is a woman that knows who she is.
Hawezi endi okoa na kama bado wewe haujajijua.
You cannot save if you do not know yourself.
Lazima ujitambue, ujijue wewe ni nani, na baadaye unaweza ukiokoa.
You need to know who you are. And after that, you can save.
Haleluya.
Hallelujah.
Sauvetage kila mtu anajua.
Everybody knows saving.
Tunaweza sema sauvetage ni kama watu walikuwa kwenye shida yenye tafuta kuingiza kwenye mauti ama sijue nini, alafu wewe unakuja unaokoa hiyo jambo.
We can say that saving is somebody that was in trouble, and you come and you save them.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba yangu biko hapa banapakwa mafuta na niheshimu sana, lakini leo ni mkutano wa mama, ndio maana mtanihurumia ni exagere tu kidogo, sinuminimize, sinushushe, lakini juu ni siku ya wamama, munache tu niongee kidogo.
My men are here, they are anointed, and I respect it. But today is about the women. That's why you're going to let me exaggerate a little bit. But because it's the day of women, just let me speak a little bit.
Nasikiaka tu niongee sana, niko karibu ya wamama.
I just want to speak like I'm close to the women.
Ai. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mama aliye hapa, nilitafuta utajijua leo ama unaweza okoa ama hauwezi okoa.
There's a woman that's here. You're going to know today if you can save or you cannot save.
Juu kuna mafasi yenye bababa banageukaka ba mama.
Because there's a place that men turn into women and a woman stands up and acts like a man.
Na mama mmoja anasimama anafanya kama baba. Ah, nikasiloba amen. Uzana conflit na nani sika oyo? Ah, uzana conflit na nani? Ah, toza biso na biso bana Nzambe. Ah, toza na place ya ba mama, place ya mama bazalaka milolo ebetamaka ba mene elobamaka na ndenge ya liboma. Ozobanga nini yango? Hey, niko na bashangalie ba mama biko baridi kumkutano wa ba mama.
Amen. You're so quiet in the meeting of women.
Niko na defo na kuwaka mwembamba saka Kagame mimi nakuwa na sauti.
I have a very big voice.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bila kugawia tunaenda ingia kwenye neno letu la leo.
Without taking too long, we're going to go into the word today.
Tunaenda soma kwenye kitabu ya Juge.
We're going to read in the book of Judges.
Juge tunasoma chapitre 9.
We're going to read in the book of Judge 8.
Verset yake ambayo tutaanzia itakuwa verset 1.
We're going to start 1.
Tunasoma pale kisha baadaye tutaendelea mahali pengine.
We're going to read there and then we're going to continue at a different place later.
Nimesoma kwa jina la Yesu.
I'm going to read in the name of Jesus.
Biblia yangu inasema hivi.
My Bible says,
Après la mort, I'm sorry, chapitre 9, Juge, je ne suis pas à la page, s'il vous plaît. Ok. Biblia yangu inasema Abimelech, fils de Jerubbaal, se rendit à Sichem vers le frère de sa mère, et voici comment il leur parla, ainsi qu'à toute la famille de la maison du père de sa mère. Dites, donc verset 2, dites, je vous en prie, aux oreilles de tous les habitants de Sichem, vaut-il mieux pour vous que 70 hommes, tous fils de Jerubbaal, dominent sur vous, ou qu'un seul homme domine sur vous?
I'm going to read Judges chapter 9, verse 1. Abimelech, son of Jerubbaal, went to his mother brothers in Shechem and said to them and to his mother clan, ask all the citizens of Shechem, which is better for you, to have all 70 of Jerubbaal's sons rule over you or just one? Remember, I am your flesh and blood.
Amen, amen.
Amen.
Pale ndio tunaanzia maverse zingine zitakia pole pole.
That's where we're going to start. Others are going to come slowly.
Bien-aimé, tuko tunaongelea kuhusu mtu wanamuita Abimeleki.
My brothers were talking about someone that's called Abimelech.
Huyu Abimeleki alikuwa mtoto wa mfalme ambao wanamuita Jerubbaal.
This Abimelech, he was a child of a king called Jerubbaal.
Kiswahili ingine wanamuita Gedeon.
In
Mimi najua Gedeon ndio unazoea.
another language, they call it Gedeon.
Niko nasikia roho kunikumbusha, mbona ukaribisha mama Bisimu? Mbona yeye ndiye anakukutanisha ifasi?
I feel like my heart is not telling me, why did you not welcome Mama Bisimwa?
Dieu utilise toujours les hommes.
Amen.
Huyu Jerubbaal alikuwa na watoto wake.
This Jerubbaal, she had his children.
Mama nifate mzuri, siko nafate yate.
You need to follow me very well.
Mimi napenda nikwambie nini Bwana anapenda juu yako.
And I want to tell you what God wants for you.
Alikuwa na watoto wake, Biblia inasema alikuwa na 70 fils ama watoto 70.
He had his children. He had 17 children.
Na ikafika muda ambao huyo baba alifariki.
And it got to a time where the father died.
Ilibidi kukamatiwe héritier umoja mwataongoza kuna nafasi ya baba yake.
They needed to take one person that was going to lead in the space of their father.
Alafu kila mtu alikuwa anajua kama mie ndio watanichagua kuwa héritier.
And everybody knew that they're going to pick me as the heir.
Juu baba alikuwa polygamy.
Because dad was a polygamist.
Alikuwa na watoto wengi na wabibi wengi.
He had a lot of kids and a lot of wives.
Sasa nani ndiye ambao watachagua kwa nafasi?
Who are they going to choose in that space?
Alafu huyu Abimeleki, Biblia inasema alikuwa umoja wa watoto ambao alizaa na wabibi wa nje.
And this Abimelech, the Bible says that he was one of the kids that he had with other children.
Alafu huyu akasimama akasema, mimi ndiye nimekubali nikamate kwa nafasi ya baba yangu.
And that one stood up and said, I have accepted to be taken as the space of my father.
Nikienda kwa upendo hawatanikubali.
If I go in love, they're not going to accept me.
Biblia inasema akarudi kwenye wandugu wa mama yake, akaenda waongelesha, akawaambia hivi, baba yangu tayari amekufa na saizi wanatafuta uongozi, eti mnaweza mkikubali watoto wa baba yangu wote wakuja waniongoze, ni vema muniunge mkono, mimi niende niongoze, na nikishaenda ongoza itakuwa juu ya avantage yenu.
The Bible says that he returned to where his mothers are. He went and talked to them, and he told them, my father is already dead, and right now they're looking for a leader. If you accept, all the children of my father, can they come and lead? You can, so that I can lead them. And when I go lead them, it's going to be for your advantage.
Biblia inasema wakamuunga mkono.
The Bible says They joined him.
wakaongea na nchi yote ya kwao mama yake, wakachanga pesa, wakampea, wakamwambia hiyo ndio pesa tumekupea ili uende utafute gisi utatawala ndugu zako na we uongoze Israeli.
They talked with the whole of country of his mothers. They all contributed and they gave it to him. And they told him, that's the money that we're giving you so that you can go and find how you're going to rule your brothers and rule Israel.
Wakamchukua, wakamuunga mkono.
They took him. They supported him.
Nataka nikwambie hivi, hawa watu mnaona wakuluna ama hawa wanyanyasi hawakuanza leo.
I want to tell you this. These people that you're seeing, these people that are, they did not start today.
Biblia inasema huyo Abimeleki mahali akamate wale wandugu wa mama yake, akaelekea sehemu akatafuta vijana ambao wanawaita wabarbar, wauaji, watu wabaya, akawatia akili kwa kichwa, akawaambia tununue vyuma, na hiyo vyuma sio ya kupiga adui, lakini vyuma ya kuua ndugu zake, watoto wa baba yake, ili abakie anaongoza na tawala.
The Bible says that Abimelech, where he was supposed to take the brothers of his brothers, they went and found other men, people that are bad people, and he put it in their mind. And he told them, we're going to buy rocks. And it's not to hit the enemies. It's to eat to kill my brothers, children of my, so that I can lead.
Biblia inaniambia hivi, akateketeza familia ya baba yake, watoto wa baba yake wote aliwaua kwenye jiwe moja.
The Bible tells me he burned all his brother's family. All the children of his father, he killed them with one stone.
Na baada ya kuua watoto wa baba yake kwenye jiwe moja, kukabakia kijana umoja tu ambao wanamuita Jotani, ambao alikimbia mpaka pale wamama hawajipata.
And after killing them with one stone, there was only one man left that was called Jotham, that ran away.
Tunafika huko kwa Abimeleki, aenda tuko kubya wamama pole pole.
We got to where he was, and we're still about women.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Dada wewe ndio unavala pantalo kwa souple, juu takukamata saa yote.
You're the one wearing a pants.
Takuwa na besoin yako.
I'm going to grab you at any time.
Takuwa na besoin yako saa yote.
I'm going to need you.
Biblia inasema hivi, huyu baba alipomaliza kuchinja ndugu zake kwenye lijiwe moja, damu ya familia mzima ikaishia mahali pamoja.
The Bible says, this man, when he was done killing his brothers with one rock, the blood of the whole family, and it was in one place.
Uchungu sana juu ya pouvoir, unaua ndugu zako zote, alafu utabakia na nani?
So much pain. Because of power, you're killing all your brothers. And who are you going to stay with?
Biblia inasema roho ya uharibifu ukaingia zaidi na zaidi ndani ya roho ya Abimeleki.
The Bible says the heart to destroy went into him even more.
Abimeleki hakuishia tu kwa watoto wa baba yake, akazungurukia hata wandugu ya mama yake ambao walimuunga mkono.
He did not stop just with his brothers. He even went to the brothers of his mother who supported him.
Alimaliza mataifa na mataifa, alitesa na kutesa.
He killed nations and nations. He made people suffer.
Biblia inasema na kila mtu alitafuta kuinua kichwa kumuonesha kama ambao ameyafanya ni makosa, alikuwa anamumaliza.
The Bible says, and everybody that tried to raise up to show that what you're doing is wrong, he was killing them.
Na baadaye akabeba chumvi, akaingia mu mashamba yote ya wakaaji, akamimia chumvi, akaharibu mimea.
And at the end, he took salt. He went in all the farms of people that lived there, and he put salt all over it to destroy everything.
Na mimea wakati iliharibika, kitu ambacho tumeona kia kwanza ni nini?
And when all the plants died, the one thing that we saw, what is it?
Mama huko,
Are you there?
Mungu akubariki.
You're well. God bless you.
Njaa ikiingia, umaskini ukaingia, watu wakakosa kazi, chômage ikaingia, hakuna tena mwangeza jifanyia kitu, insécurité ikaingia.
Hunger came. Poverty came. People did not have jobs. There was problems. Nobody could do anything for themselves. There was insecurity.
Sasa sisi wote tuko tunaikala, tuko tunasema kile kikongo tunakiachia Mungu tu,
Right now we're all sitting. We're saying that Congo, we're leaving it to God.
hiki kifamie tunakiachia Mungu tu,
This family, we are leaving it to God.
hawa watoto mimi nabachia Mungu tu.
These children, I'm leaving them to God.
Hiyo masemi unaachia Mungu tu, sio masemi ambayo Mungu anasubiri aione kwako.
Those that you're saying you're leaving it to God, it's not something that God wants to hear from you.
Ilifikia watu wasisheme hivyo hivyo, ilifikia watoto wa Israeli hivyo hivyo.
It got to the same place with you as Shechem. It got to the same with the children of Israel.
Watu wote waligeuka washomere kumungini.
Everybody turned without working because that last time they could only work on their farm.
Juu wakati wa kale ilikuwa mashamba ndio inaweka watu. Sasa Abimeleki alishaharibu shamba, Abimeleki alishaharibu mazingira, watu hawawezi tena tembea ovyo ovyo, kila mtu anajiogopa.
So Abimelech ruined everything. He ruined all the environment. People could not walk anymore. Everybody was scared because Abimelech stood as a man.
Juu Abimeleki alisimama kama mwanaume. Abimeleki alishaingia mafamia ngapi hapa?
How many families has he come into?
Kila mwezi unaliaka, kila wiki unalia.
Every month you're crying. Every week you're crying.
Haiko juu hauna Mungu, haiko juu hauombake.
It's not because you don't have God. It's not because you're not praying.
Juu ni juu tu Abimeleki anasimama.
It's because Abimelech stood up.
Nani juu tunampatia nafasi ya kusimama mbele ya Abimeleki?
And it's because we're giving him the power to stand up.
Na sisi wa mama na wa baba tunakuwa sote wanawake.
Before Abimelech, even us men and women were becoming women.
Abimeleki anatesa nchi, Abimeleki anatesa mafamilia.
Abimelech is helping. He's making families suffer.
Abimeleki ni yule image, picha ya shetani.
That's the image of the devil.
Wakati ambao umempatia nafasi anaingia kwenye maisha, akishaingia anaharibu kila kenye atakutana nakyo.
When you're giving him a chance to come into your life, when he comes in, he ruins everything that he finds.
Anaharibu mafamilia, analeta madivorce, analeta kuuana, analeta chuki na sumu, analeta umaskini, analeta ukavu.
He ruins families. He brings divorces. He brings people crying. He brings hatred. He brings poverty. He brings darkness.
Unaweza kuwa unatumikaka lakini pesa yako ufurahi yake nayo.
You might be working, but your money, you're
Tanzania ni nini?
What do you think it is?
Already Abimeleki alishafika kumulango.
Abimelech already got to the door.
Biblia inaniambia hivi.
The Bible tells me, you're going to be very short, though I want you to listen to me.
Takuwa mfupi sana. Ndio maana napenda unikamate sana. Biblia inaniambia mwanaume umoja akasimama akasema haiwezekani.
One man, he stood up and said, it is not possible.
Abimeleki ni nani?
Who is he that can make everybody suffer?
Atatatiza nchi yote. Mimi naona kesi kufanya na sie tujiunge, na sie tumusimamie Abimeleki, tumumalize Abimeleki ili tumpate amani.
I think what we should do is for us to join, for us to stand before him and to finish him so that we may have peace.
Akaunga,
They joined him.
akasema nenda pigana na Abimeleki.
He said, I'm going to fight with Abimelech.
Alikuwa mwanaume, alienda pambana na Abimeleki, alishindwa.
He was a man. He went. He was not able to.
Abimeleki akamumaliza.
Abimelech killed him.
Abimeleki akazika.
He buried him.
Abimeleki hakuna mwangeza simama mbele yake.
No one could stand before him.
Nampenda Mungu sana.
I love God very much.
Shuka sasa kwa ile ile tu chapitre yako 9.
We're going to go right there down there.
Shuka kwa ile chapitre 9, soma verset 51 55.
You're going to read 51 to 55.
Soma 51 55.
You're going to read 51 and 55.
Soma kwa Kiingereza dada, wewe ndio Mwingereza.
Inside the city, however, was a strong tower to which all the men and women, all the people of the city had fled. They had locked themselves in and climbed up the tower roof. Abimelech went to the tower and attacked it. But as he approached the entrance to the tower to set it on fire, a woman dropped an upper millstone on his head and cracked his skull. Hurriedly, he called to his armor bearer, "Draw your sword and kill me, so that they can say a woman killed him." So his servant ran to him.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Aseme mfanye nini?
Draw your sword and kill him, so they can't say a woman killed him.
They can say what?
A woman killed him.
What?
A woman killed him.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bakaka bashacheka anglais huku mbaya sana, mbaya kuita wakati. Ume ni kill nani?
A woman killed him.
Biblia inaniambia sasa hivi.
The Bible tells me
Aseme tayari alitatiza sana mpaka taifa yote bakasema no, hakuna tena espoir.
he had already made everybody suffer until the whole country. They said, no, there's no peace.
Ya mwisho yasiye kufanya, tutafute mahali kwenye tutafichama juu asitupate.
The last thing that we need to do, we're going to find a place where we're going to hide so he may not find us.
Bana, Biblia inaniambia wamama wote na wababa wote na watoto wote, vile sie wote tuko hapa, tukajiunga pamoja, tukakimbilia kwa etage.
The Bible tells me all the women and all the men and all the children, all the way we are here, and we all came together and we ran to a tower, a very long tower.
Etage ya mrefu hapa kwenu njoo ya wapi bandugu?
What's the tallest one?
Kinshasa toyebaka tozalaka na sasa komi eza mosusu te, tozalaka na mingi te, toyebaka ya nde nazali sikoyo ya mati na likolo na suka nde toke batama. Bon, mie sijua hapa kwenu munakuwa na etage moja yulu sana, njo ya wapi?
I don't know what's the tallest building you have here.
Sasa njo sie bote juu ya kuogopa mtu moya, tena mwanaume moya mwenye alitoka kutumbo ya mwanamke moya, hakuzaliwaka na wanamke wawili, alizaliwaka na mwanamke moya.
All of us, because of being scared of one person, one man that came from a woman of one woman. He was not born by two women. He was born by one woman.
Sasa njole mtoto wa mwanamke moya anatingiza dunia yote, opake batu yote banaenda jificha kule yulu.
Of one woman. He made everybody shake so that everybody, they all ran and hid up there.
Banasema nini?
And they said, what?
Asitufike hako, mama Abimeleki tufika hatuna uzima.
He may not find us. If he finds us, we're not alive anymore.
Abimeleki anaanza zunguru, mbona nchi iko kimya?
Abimelech started moving around. Why is it quiet here?
Aba batu yote banaenda wapi?
Where did all these people go?
Nilishaka bazoea.
I am used to them.
Sasa mimi nafikaka, mimi naonaka tere bakujikololea banajikololeaka, mbona leo sione mtu hapa?
Every time I see them, they are doing whatever they need to do. Why am I not seeing anybody?
Njo batu yake banamwambia hivi, batu yote bashinda fichama mwa etage moya.
And his people told him, everybody read and they read in the tower.
Biblia inaniambia Mungu ye mwenye kuona machafuko ilikuwa ilishakuwa mingi, akasukuma pepo chafu ndani ya roho ya Abimeleki.
The Bible tells me God himself seeing the hatred, it was becoming too much. He pushed a bad power into Abimelech.
Ujimagine ule mtu mwenye anakuwa na pepo chafu inasukumiwa na Mungu, hali yake itakuwaje?
Imagine that person that has the bad power from God.
Juu akikuwa na pepo chafu yenye ilimuingia yo yenyewe, Mungu anaweza akamlibere.
Because if it comes inside of you by itself, God can save him.
Sasa Mungu njo anatia ile pepo chafu.
If God is the one who brought it.
Eske uko unaona danger ni batu biko ndani?
Do you see the danger that people are in?
Uko unaona ile danger?
Do you see that danger?
Biblia inaniambia hivi, saba alimwambia kama watu biko fasi fulani, akasema leo njo leo mie namaliza Israeli yote, mimi natia Israeli chini, Israeli haitasimamaka tena, na saa hii mimi nasimama.
The Bible tells me when they told him that people are right there, he said, today is today. I am going to finish the whole of Israel. I am going to put everything down. No one is going to stand anymore. And at this time I'm standing.
Nilitafuta nikwambie ndugu yangu, mama yangu ambaye uko hapa, hata ikuwe namuna gani, hata shetani akuinukie namuna gani, ya maana ni wewe kukumbuka tu una ahadi na Mungu ambaye alisema sitakuacha peke yako, nitakuwa pamoja na wewe.
I want to tell you, my brother, my woman that's here, no matter how it is, no matter how the devil stands, the most important thing is for you to remember that there's a promise with God, that he said, I will not leave you by yourself. I am going to be with you.
Na kama unajua ile ahadi iko juu yako, hata vitu visimame, hata vitu visiendeke salama, ujue tu atasimama ku dakika za mwisho.
And if you know that is on you, even whatever that comes in front of you, no matter things that are not working out, know that he's going to stand at the end.
Biblia inaniambia hivi, huyo baba akapanda na kishindo, akakuja akasema nakuja maliza sasa.
The Bible tells me that man, he went with his power. He came with his power. He said, I'm coming to finish everything.
Kama kuko mama moja hapa simama apigie Bwana vikelekele.
If there's a woman that's here, you can stand up and celebrate God.
Kama kuko mama moja hapa simama apigie Bwana vikelekele.
If there's a woman here, stand and celebrate God.
Biblia inaniambia hivi, Biblia inasema hivi, kule yulu kwenye balikuwa, sizani kama balikimbiaka na machungu, sizani kama balikimbiaka na mbebula, sizani kama balikimbiana kitu.
The Bible tells me. The Bible says, up there where they were, I don't know if they ran with pots. I don't think they stand with their pots. I don't think they took anything.
Kila mtu alichukua mtoto wake akakimbia.
Everybody just took their child and ran away.
Lakini ile siku kitu cha kushangaza, kukakuwa dada
But that day, something that's to surprise, there is one woman. There was one woman.
moja mwenye sijue jina yake.
I don't know what her name was.
Huyo dada mimi simjue, sijue jina yake.
This woman, I do not know her. I do not know her name.
Biblia haijue jina yake.
The Bible did not know her name.
Sisi wote vyetu kwamba hatujue jina yake.
All of us here, we do not know her name.
Benye wanajua jina yake ni familia yake, lakini na familia yake ilishindwa tuambie jina yake.
The ones that know their name, it's just her family. But even her family, they would not tell them her name.
Mwenye anajua jina yake ni mama yake.
Whoever knew their name is her mother.
Huyu mwanamke akakuwa pale, akaikala, njoo sasa akaanza reason.
This woman was there. She was sitting. And she started thinking, we're about to eat, to die.
Manake tunataka kufa sana mapanzi tu, maana sisi wote tu ni makukukuku tu.
We're going to die like chickens.
Mbona tu mwanaume mwenye alitoka mtumbu ya mie mwanamke ndio tu anaweza maliza dunia na tunaona tu?
Why is it that that woman that came out of me, a woman, that's going to finish the whole world what we're seeing?
Mimi natafuta pima, mie natafuta pima, kama kukufa nikufe na nilishafanya kitu.
No, I'm going to look for a rock. I am going to look for a rock. If I'm going to die, I am going to die and do something.
Kama mie nitakufa nikufe na nilishafanya kitu.
If I'm going to die, I'm going to die after I do something.
Kwa wakati yenyewe baba bote biko hivi, Abimeleki alishapanda escalier.
Where all the men are shaking and Abimelech is coming up.
Mwangalie kwanza anafika kwenye niveau ya ngapi?
And they're looking, look, where is he?
Mwangalie kwanza anafika kwenye niveau ya ngapi?
Look at him, where is he?
Baba mikoyo yuko na wapita mapantalo, mnisikilie huruma baba, mnihurumie. Mnisameni, nilimwambia leo nitanukusa kwa kadogo tu baba wangu.
Have mercy on me. Have mercy that I'm saying that.
Njoo baba biko hivi hivi kwenye mko na niona niko nafanya.
Because they're all shaking. They're all shaking.
Anafika mu level ya ngapi? Mu 5e niveau.
What level did he get to?
Tunamalizikia hapa.
We're finished today.
Akakadada kakasema mnazoea kabana mke.
This lady said, you're getting used to us.
Kama kuna kwa kama sichezea mwa dunia ni mwanamke.
If there's people that cannot play with a woman, if you're shaking today, it's because I'm a woman.
Kama baba mnatetemeka, mie niko mwanamke. Ndio kadada kanaenda tafuta lijiwe.
Because she went and she looked for a rock.
Na naye bizungu vinamupita. Hakuna tena lijua hapa karibu.
There's no rock anywhere.
Ndio aka kadada kanaenda tafuta lijiwe.
She went and took she rock.
Pita hapo.
Go here.
Udada sasa na lijiwe yake.
This woman took her rock.
Kesho yenye mimi nataka kuuliza.
The question that I want to ask, up there, where did the rock come from?
Kule yulu lijiwe litoka wapi? Nani alipandishaka ile lijiwe?
Who put the rock up there?
Masheri, kia menesa.
Who put it there?
Kia menesa.
Who put it up there?
Nilikuwa sikia mama alikuwa sasa kule Mungu.
I heard people saying, who did it?
Kia menesa. Oh, mujuru mtu. Huyu dada njoo aisha kamata lijiwe.
This woman, she's the one with the rock.
Hakuuliza via baba yake.
He did not ask her father. He did not ask about her mother.
Hakuuliza via mama yake. Hakuuliza hata mtu mwa kumkutana.
She did not ask anybody in the meeting, because if she could have asked, they would have told her they're going to kill you.
Juu angibauliza bangimwambia unataka tumaliza maisha. Unataka tumalizie maisha mbele ya wakati.
They're going to make us die.
Kuna mara Abimeleki atashindwa fungula mlango.
There's a time. Abimelech is hard to open the door.
Sasa wewe usikutafutie mauti ya mbio mbio.
Do not find us to kill us.
Dada akanyamaza.
She was quiet.
Dada kuya.
You can come.
Nilikwambia leo nitakugusa hapa. Na ndio deliverance yote sijue nini.
And this is the whole deliverance.
Sasa huyu dada si ndio aishasimama hapa.
This woman, she stood up.
Biblia iko inaniambia yule dada alianza chungulia sasa kule juu.
The Bible is telling me that she was looking from the top.
Lijiwe yake ishaifichika.
She's hiding her rock.
Sasa iko naangalia.
And she's looking.
Huyu juu anafikia.
Where is he?
Dada, make we hauogope hata kusema kama ili jiwe inaweza ponyoka haimuguse yeye, maana ndio sasa mimi tanzi yako.
You're not even scared to say that this stone might not hit him and he will kill me.
Wao unatele woga.
Are you not scared?
Udada asema mie kama kukufa nitakufa, kama nitapona nitapona.
And she said, me, if it's dying, I'm going to die. If I'm going to live, I'll live.
Mekia maana hii taifa yote yenye iko na mimi ijue ke nilifanya jambo, ijue nilifanya jambo.
But the important thing, this whole world that's with me is going to know what I did. It's going to know that I did something.
Alafu ndio dada anasimama na lijiwe yake.
And she stood up with her rock.
Biblia inasema na bopete kwa upole tu.
The Bible says that very slowly,
Amen.
our Herod, clap for our Herod,
Mpige dada makofi. Heroine wetu. Heroine, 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 heroine.
our hero.
Biblia inaniambia hivi, dada alivize, akaangalia kati ya kichwa ya Abimeleki, akaangalia kwanza otere yenye lijue itatoka amo, na saa itafika pale alikuwa siri ase hata simama.
The Bible tells me she looked, and she looked right in the middle of his head, and he looked at where it's coming from and where it's going to get there. And he said she's not going to stand.
Dada akaachilia lijiwe.
He let the rock go down.
Biblia inasema kichwa ya Abimeleki ilisikia tu pa!
The Bible says that she hit him.
Libanga libanga nanga ya talo, libanga libanga nanga. Hakuna mwenye alikamataka lijue mama na kapatishwa haya. Lijiwe ni Yesu Kristo.
The rock is Jesus Christ.
Huyu mwanamke akaelewa atakuwa jeyawa namna gani, haezi resiste mbele ya jina la Yesu.
This woman understood that no matter what he is, he cannot resist in front of Jesus Christ.
Ndio dada akatumia jina la Yesu na akaekraze kichwa.
And he used the name of Jesus, and he hit his head.
Ile lijiwe, Biblia inasema hivi, Yesu ndio lijiwe la msingi.
That rock, the Bible says, Jesus is the rock.
Ile lijiwe ikikuangukia linakusaga.
Falls on you, it breaks you.
Ile kijiwe ikaokoa.
That rock is going to save.
Ile lijiwe mwanamke akaokoa Israeli.
That rock, a woman is going to save Israel.
Haikukuwa na bunduki, haikukuwa na sumu, haikukuwa na fitina, lakini alitumikisha jina la Yesu ambao anaita lijiwe.
It does not have poison. It does not have hatred. But he used the word of Jesus that he called a stone.
Oh, mwamba uliyepasuka, mwamba uliyepasuka, ule mwamba ndio wamama wako wanalia leo.
Amen. Amen. That's what the woman is crying for.
Angalia nchi yetu ya Kongo, mwamba uliyepasuka.
You need to look at our country in Congo.
Angalia hii maonyo ambayo imetupokea, mwamba uliyepasuka.
You need to see what has given us.
Tuko na wamama humu, nilifurahi sana nilipoona wamama wanavaa vitenge vyao vinafananana.
We have women in here. When I saw the women wearing the same vitenges, I said, Jesus Christ,
Nikasema, Seigneur Jésus, mbona huyu mama iko na utajiri?
this woman is rich.
Sasa nilisikia mamangu pale anakiongea, tunatia kama $20 yetu, ndio tunaendaka enjoy, ndio tunaendaka hivi na hivi.
When I had my woman come here and he said that we put our 20s and we go and enjoy and we go and do this and that.
Nikasema masikio no hailale njala.
And I said,
Si mimi nasikia hapa kama nikiwa kia kuna mimi ningemwa hii kundi.
maybe I should stay here and join this so that I can go with them.
Naanza kwa nenda na enjoy. Mama, $20 unapanaka ni bien.
Woman, that $20 that you give is good.
Mama pastor anaijuaka.
Mama Pastor knows it.
Papa pastor anaijuaka.
Pastor knows it.
Ba mama bote wanajua kisu nataka ile $20.
All the women knows it.
Me huyu mama hakusemaka.
But this woman, she did not say it.
Hakusemaka niko hapa na lijue yangu.
She did not say that I have my stone.
Aliwekaka siri yake.
She put her secret.
Huyu mama alifanya exploit kabambi yenye Israeli yote ikaijua.
This woman, she better big action that the whole Israel knew it.
Ukisoma pale Biblia inakwambia baada ya yeye kupasua kichwa ya Abimeleki, watu yote wakarudi kwenye manyumba.
If you read there in the Bible, after he hit his head, everybody went back to their home.
Hakuna mahali kwenye wanataya jina.
They did not mention her name.
Hakuna mahali wanataya jina ya huyu dada.
Nowhere they mentioned her name.
Ni kusema ni enkoni moya hivi, ni dada moya sankomo, hana jina, familia yenyewe haijulikani.
They say it's somebody that's not known, someone that they don't know her, a family that's not known.
Jua angelikuwa mkizazi ya mama Micheline, tungesema silikuwa ule fio mama Micheline.
Because if it was somebody from Mama Micheline's house, they would say it's her daughter.
Nadanganya basi.
Am I saying a lie?
Angekuwa mama Micheline si tungemsema, na angekuwa wako tu tunakujua, tungesema ni fio wa mama Eji.
If it was Mama Micheline, we would have said it. If it was, we could have said that's her daughter.
Haiko vile. Me huyu fie Biblia habamjui jina.
Is it not true? But this woman, the Bible did not know her name.
Na mpaka sasa Biblia inamunyamaza jina.
And until today, the Bible did not say anything.
Ni kusema Biblia ilikuwa haimjue.
It's because the Bible did not know her.
Biko banasema na majina ya banyama na babukoma na banani, majina ya uso vetaje huyu habamjue.
And everybody's name, but this woman, they did not say her name.
Na hakukuwa na oba kujieleza.
And She was not stressful because you see me.
Juu angesema mnaniona mie hapa, Mungu watu wameomba sana mimi sio na masifa. Ningesema mnaona mie sena mimi njoo mimi nafanya vile.
I said that you know me, we do this, we do that.
Unaona? Mlikuwa mshafanya watu wa prisonnier, mimi sena mimi navifanya.
I have saved you.
Hakueleza.
She did not say it.
Mpaka alitoka pale bakashindwa pata jina yake kwa sababu alijipoteza kunature.
They did not even get her name, like they did not find her.
Akatupatia seba mama jina.
And she gave us a name.
Leo mama inajulikana kudunia.
Today, women are known in the world.
Abimeleki kwa anasema mbele ya kufe, aseme mkuje munisaidie, uniue, isisemekane kama mwanamke ndio aliniua.
Abimelech was saying before dying, say, come and help me. Come and kill me. So that it will not be said that a woman is the one that killed him.
Basi leo si hatujue kama mwanamke ndio alimuua.
But today, do we not know that a woman killed him?
We haujue kama mwanamke aliua Abimeleki?
Do you not know that a woman killed him?
We haujue?
Do you not know?
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Kanisa la Bwana.
Church.
Unajua ukikuwa mwanamke ndani ya kanisa, ile kanisa inabarikiwa.
Do you know if you're a woman in the church, that church is blessed?
Papa anakuwa na makalikile ya mingi eh?
A lot of men have a lot of mathematics.
Papa anaangalia hii $100 itaenda kunyumba.
They're looking at this 100, it's going to go in the house.
Unaona na ile ingine 50 tutalipa kama moto.
And that 50 we're going to use to pay this.
Na mama anasemaka Yesu yangu yote njoo mie huyu nakuya na kumigulu yako.
But a woman says, Jesus, I am here, I'm giving you everything that I have.
Ule njoo mama.
That's a woman.
Njoo maana mimi nasema ukikola ba mama uko na uzima mkanisa.
That's why I said if you have women, you have life in the church.
Hawezi lala njala na uko na ba mama mkanisa.
You are not going to sleep hungry and you have women in the church.
Mungu hakumbaka mama na roho ya mubaya.
God did not make a woman with a bad heart.
Medunia iko napatia mama roho ya mubaya yenye haiko yake.
But the world will give women bad hearts.
Ni kanisa watu ya Mungu.
This church of God's people.
Please tutaendelea kubakia kwa hii fasi.
Are we going to stay at the same place?
Tutakuwa na ugumu wa kunenepa sana.
We're going to have a hard time expanding.
Mnajua juu ya nini?
Do you know why?
Mungu anapatiaka mtu kitu kufuatana na kapasite yake.
God gives people something depending on their capacity.
Mungu haiko magicien.
God is not a magician.
Mungu anaweza ingia hapa anaangalia sasa nikileta bengine saa bataikala hao wapi?
God can come here and say, if I bring more 100 people, where are they going to sit?
Mera tuko na bamama ndani ya kanisa.
But we have women in the church.
Ah, tushatosheka tunajuana kisi tunakuwa kasi.
We just know how we are.
Sisi tunajuana.
We know each other.
Tunajua tuko pale mama Micheline, papa na kwa tushazoeana vile.
We know mama, papa. We're used to be like that.
Mekutakuya mwanamke mwenye kati ya mkutano.
But there's going to come a woman to this woman that is not going to say anybody or any neighbor.
Mwenye hata ambia na pasere hata uliza na conseil kwa jirani. Ukiniuliza mie conseil takwambia batasema unakaa bimbele mbele tulia.
Because if you ask me, I will tell you no. They will say that you're doing too much. You need to calm down.
Nikitafuta nifanye kitu kukanisa nikikuuliza weye.
If I want to do something in the church, if I ask you, you say we know each other.
Ah, si tunajuana, si tunajuana. On se connaît, non?
We know each other.
On se connaît, non?
Do we not know each other?
Si jamais de mentir, on se connaît. Je vais acheter le microphone ici et je viens te demander, est-ce que je peux acheter? Sois sincère. Mama, suko mgeni utulie, unafika tunapenda wakujue wakuone. Banduku, mimi naona hii fasi inakuwa kidogo. Kwani mimi natia microphone chini juu, batu ya nje basitusikie. Hapa si ni siri yetu ya mnyumba ntresie.
I'm putting my microphone down so people outside will not hear me.
Banduku, mimi naona si tuikale kwanza karenyo ketu.
I'm seeing.
Si tutembee kwa mwema vile tutafute kwanza fasi ya kanisa kabambi.
Let's walk around and find a place for church.
Mama fulani usione zaidi hata 5 sasa tukamate kani demo kani 3 mois.
Maybe we should take five, bring 500 and another one brings 500.
So alete 5 sana mimi nipigane 5 sana ule mimi napigane 5 sana. Si tumusitule kwa pastor yetu akose maneno ya kusema mke wabo.
Let's surprise our pastor so he won't have anything to say.
Yesu we.
Jesus, our country is going to go forward.
Kongo tu itaendelea mbele. Afrika itaendelea tu mbele walai.
Africa is going to go forward.
Batu ya bana kazi biko lala njala.
Because people do not have money and they sleep hungry.
Megisi unakuta mtu yuko najikamua na mkandala nafungulia mkichunga sadaka.
And you see how much they do and they put in the offering.
Kisha ba escrow baraka tukana sasa batumisha Mungu ase. Bale ba pastor unawapatia kale madime na nani ba mwizi. Wewe njoo uko mwizi bila kuswa yena hukutoa.
You're the one that's stealing, saying the pastors are taking the tithe.
Wewe nakuluma na yeye haukutoa.
Why does it hurt you and you did not give anything?
Ulitoa basi jua ni katuko ba mwizi. Sisi tuliandika kale verse mu Biblia basi.
Do we write that verse in the Bible?
Metemo unabeba on esprit ya Abimeleki ya uharibifu unaanza tu ongea ongea.
And you have that spirit just talking.
Hautoake na haupenda bengine batoe.
You don't give and you don't want others to give.
Supoleze.
You need to slow down.
Si tukuandika hata basi hata kukae basi ya kanisa. Juu kubiblia hakuna sisi tuongeze jina lako.
We should even write you in the book.
Kukae tu yetu ya kanisa tukuongeze jina.
Just in the book in the church, let's write your name.
Tuongeze jina lako.
Let's add your name.
Tuseme tu hivi.
Let's say this.
Mie sitasema.
I'm not going to say.
Taenda kwa siri.
I'm going to go in secret.
Mama mchungaji, hii nishatumikia hii $1,000 na itesekea.
Mama, this I have worth this $1,000.
Lakini juu huyu Abimeleki mwanangu kizazi yangu anasimama siku mingi, napenda anguki namupiga na hii $1,000 yangu.
But because of this Abimelech that's in my family, standing so much, I want him to fall. I'm going to hit him with this 1,000.
Yesi kulombe saa ili sio kwa mala aleze, wengine washatengeneza kiti.
I'm not asking you right now. I'm seeing everybody's getting uncomfortable.
Ase anataka tufanyisha mapete fo. Njoo kisi binaanza kama sikufanyisha pete fo.
That's how it starts.
I'm not making you uncomfortable.
Na sikulombe azo.
I'm not asking you.
Ndio sawa nasema hapa bila banki wanakuwa na kakiburi ya tunataka na kakiburi mwa juu sikulombe azo.
That's how the...
Si nilikuwa mie peke na nitajirudisha.
I'm not asking you for it. I came by myself and I will take myself back.
Mimi natafuta nikusaidie.
But I'm trying to help you.
Hii kazi ya Mungu, Mungu hakutuitaka juu tuko nafanya teatre kumazabao au juu tujitape vya mingi kumazabao.
This work of God. God did not call us so that we can do comedy, so that we can talk about ourselves.
Mungu alituita juu tusaidie taifa yake.
God called us so that we can help his country.
Haiko kwenda mbinguni tu njoo wenye Mungu alitutia.
It's not just going to heaven that God called us for.
Alituita juu ya ufungulivu vile vile ya maisha ya watu.
It's because of other people's life.
Maisha itafunguliwa je kama hakuna njia ya ufungulivu?
How is your life going to open if there's no way to open it?
Kama makuta yako mwenye unatesekea na jasho yako, itupe mumiguru ya pastor.
Take your man that you work with. Give it to pastor.
Mwambie njoo lijua yangu yenye mimi nasimama nayo juu ya kuwa huyo Abimeleki mwanatatiza familia yangu, mwanatatiza bwana yangu.
Tell pastor, this is my rock that I'm standing with. Kill Abimelech that's making my family suffer, that's making my family suffer.
Ushakajikonsole kuna namuna yote. Bwana nishindikana kunyuma mwana mfichikiaka.
Everything.
Sasa watu wataona itakuwa aibu yangu, toka pale.
You need to move. Do not tell us.
Usituambie hatuna beza lisolo yako, sununua hata na kitu.
We don't need to know. Buy something.
Sununua hata foyer yako basi na ofrande moya ya maana tutoke mwa hii fasi. Huyu dada bakujua jina yake na mimi sina beza kukwambia mama uko na ngapi, simama uniambie utaleta ngapi.
This woman, they did not know her name, and I do not have a part to say how much you're going to bring.
Haiko mie njoko natolea. Haiko Micheline njoko natolea.
I'm not the one, you're not giving it for Micheline.
Suko namupatia Mungu.
You're giving it to God.
Tuangushe Goliath na jina ya Yesu.
Make Goliath fall with the name of Jesus.
David si vile ndio alimsimamia. David iko naona gisi Goliath anakaa na bizeti.
David was looking
Mero olimbisanga eh. Olimbisanga na ngina tusio mke. Nazana nga bongo. O mesana nga. Mesana nga kaka. Nazaka bongo. Yeah. Omoni bato ya milai eh. Tu vois le femme élancée eh, ou les hommes élancés. Hein, l'orgueil hein. Pour dire moi là. Je regarde. Mais c'est quoi omoni siko biso bato ya ozomona ngo siko bongo nde David azalaki na Goliath. Unasema unatukana taifa ya Israeli. Mais lijiwe.
at the rock.
Lijiwe.
The rock.
Kuna siri kulijiwe.
There's a secret in the rock.
Siri kubwa inafichama ndani ya lijiwe.
There's a big secret that's hiding inside of it.
Kama hauyajua tumikisha lijiwe ndugu yangu, hauyafanya kitu.
If you have not known how to use it, you haven't done something. You haven't done something.
Hauyafanya kitu. Tumia lijiwe.
You need to use your rock.
Ah. Nikianza na wewe mahubiri ya lijiwe, iko sasa nishakamata wakati yangu yote, haiyaisha. Niendelee.
Should I continue?
Nani ananipatia hiyo papa? Nataka kupigia mikono. Asante baba yangu. Tena baba yangu ndio ananipatia. Ubarikiwe baba, ubarikiwe.
May God bless you.
Merci papa.
May God bless you.
Tunakimbia mbio, soma tu, mimi sitasoma. Mbele mama usisome, batasoma mavitabu yao. Biko na mabibilia bote.
They're going to read at home.
Exode 4:24 à 26. Sheri, utanivumilia, unachoka?
Are you tired?
Ulishasoma Biblia yako?
Have you read it in your Bible?
Biblia inaniambia hivi.
The Bible tells me Moses, the servant of God, he was going to go save the Israel.
Moize mtumishi wa Mungu iko naenda okoa taifa ya Israeli. Lakini kufika kunjia bado angali anatembea na bibi yake na watoto.
But when he got on the way, he was still walking with his wife and his kids.
Lakini kufika kunjia Mungu akaona kama michezo ya Moize inakuwa mingi.
But getting on the road, God told him that he has too much playing.
Alafu Mungu akasema huyu Musa anakatala kuheshimu yenye mimi nimesema.
And God said, this Moses that's not accepting what I'm saying, I am going to go finish him.
Nimeenda mumaliza hapa kunjia. Na bado hayaenda kwenye kwa naenda.
And he did not go where he's going.
Sikwambie kama ile safari ndio alikuwa anaenda kuokoa na Israeli.
I'm not telling you that that's the journey that they were going to save Israel.
Ndio nataka niambia mama yake alienda kuokoa na familia yake yote, hapana. Mimi nakwambia kama alikuwa iko na njia. Badala yetu mnatuchoka. Tunanugusa sana.
Are you tired? Is it taking too long?
You are tired?
I have to go to church.
Oh, thank you. Ile ndio mimi najuaka tu Kiingereza.
Thank you.
Alafu Biblia inasema hivi.
And the Bible says, this woman, that's the wife of Moses, and her children, two of them, and they were going with her husband on a trip.
Huyu dada ndio bibi ya Moize na watoto yake wawili. Biko naenda na bwanake safari. Kufika
And when they got on the road, getting on the road,
kunjia, Mungu anasema mimi namaliza maisha ya Moize.
God said, I'm going to kill Moses.
Juu ya nini?
Why?
Moize hakucirconcire mtoto sawa sheria.
Moses did not circumcise.
Na kisa ya kucirconcire mtoto wake hakumkata yando, mimi namumaliza.
If he did not circumcise him, I'm going to finish him.
Kufika kunjia, Moize anakwama.
Getting on the road, Moses was stuck.
Hakuna tena gisi afanye hatua.
He was not a way to move.
Hakuna tena gisi aongee.
There was not a way for him to talk.
Anakwama masinye zake za mwisho.
He was standing at the sign.
Huyu mama hakuna mwenye alimwambia kenye kinataka kukuuia Bwana ni juu mtoto haiko circumcised.
This woman, there's no one that told him, what's going to make your husband die is because your son was not circumcised.
Hakuna mwenye alimwambiaka.
Nobody told him.
Roho Mtakatifu tu akaingia ndani yake.
But the Holy Spirit worked in him.
Akaelewa akasema
And he
Nini?
What did Sephora do?
Sephora akakimbilia lijiwe.
Sephora ran and took a rock.
Une femme sauvetage.
A woman that saves.
Elle sait comment sauver.
A woman that saves.
Elle sauve la vie toujours.
That saves a life.
Meba mama ya leo tuko tayari tuue.
But these women these days were ready to kill.
Bwana yako, baba batoto yako, uko unamchukia na malaki tanda moja.
You hate your husband and you sleep in the same bed.
Na uko unasema angekufa hata basi nibakie libre.
And you say, may he even die so I can stay.
Bwana yako ndio unaanza adui yako wa kwanza.
Your husband is your first enemy.
Napenda tu nikwambie mama, haiko hivi ndio vitu vinaendaka.
I want to tell you as a woman, this is not how things go.
Haiko vile ndio vitu vinaendaka.
This is not how things go.
Biblia inaniambia aseme huyu mama Sephora wakati alipoona mume wake anataka kufa, naye akachukua lijiwe, akakata uchi wa mtoto, akabeba ile uchafu, akaitupa kwenye miguu ya mume wake, na akasema uko mume wangu wa damu.
The Bible tells me that this woman Sephora, when they saw that her husband is dying, she took a rock and she cut the son and she took that dirt and put it on of his son. And he said, you are my husband of blood.
Ikamuokoa huyu baba maisha.
He saved his husband.
Mama, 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 mama ndio Mungu alimuitaka juu ya kuokoa hii kanisa, juu ibadilishe sura ni wewe mama.
Woman, woman, woman. That's who God called to save. For this church to change, it's you, woman.
Habalombe ba mama bawili, biko na bezo ya mama umoja mwenye anajua makapasite zake, mwenye anajua shida yenye inamzunguka.
They're not asking two women. They just need one woman that knows the capacity, that knows the problem that's surrounding them.
Na ukisimama pamoja na Mungu hautaeshue,
And if you stand together with God, you're not going to.
hauwezi eshue. Mbele ya Mungu mimi nakwambia, bapapa banaweza fanya maombi, banasema tutafanya 40 jours.
Before God, I'm telling you, the men can pray and say, we'll do 40 days.
Mungu anakaka bajibia bapapa basha katika jasho.
And God said, and they're sweating.
Me mama anaweza sema tutafanya 40 jours, angali musiku ya pili tu akimwanga machozi, Mungu anasema inaenea pale.
But one woman will say, I'll do 40 days. Just the second day, as soon as she's crying, and God says, that's enough.
Unajua juu ya nini?
Do you know why?
Unajua juu ya nini?
Do you know why?
Nakuuliza, unajua juu ya nini?
Do you know why?
Juu tunakuwaka bafie kadete.
It's because we are women.
Sie ndio viumbio vya mwisho vya Mungu.
We are the ones that God created last.
Mungu aliumbaka mababa, aliumba manyama, aliumba na miti.
God created the man. He created anybody. He created everybody.
Meku mwisho ya kila kitu akaona wewe ni wa maana sana.
And then at the end of everything, he said that you're very important.
Uko kadete wa Yesu, uko kadete wa Yesu.
You are very important.
Na ndio maana Yesu anakuwa na wivu na wewe, na ndio maana apendake asikie machozi yako, na ndio maana anakuyaka rahisi kujibia.
That's why Jesus has jealousy with you. He does not want you crying. That's why it's easy for him to answer.
Ndio maana wache kutuua tena mama.
That's why you need to stop killing us, women.
Pardon, pardon. Pardon. Mimi nakulomba pardon, acha kujidharau.
I'm saying do not.
Mama mama, mnajua mtoto wa mwisho gisi mnamkamataka.
Do you know how you take your last child?
Na ndio gisi Mungu anatukamataka.
And that's the same way that God sees us.
Tuko watoto ya mwisho ya Mungu.
We are the last borns of God.
Mungu apendake tulie.
God does not want us to cry.
Sisi grand frère yetu, fils aîné wetu. Tunakuwa na grand frère wetu.
Amen.
Fils aîné ya papa Jésus.
Amen.
Sana angalia bakadete pale wanaangalia.
When he looks at the last born crying, he says, no, my child is crying.
Oh. Huyo mtoto wa mwisho wa mama, mtoto wa mwisho wa papa.
The last child of the father.
Unapenda nini bebe?
What do you want, baby?
Hapana lia lia bebe.
Do not cry.
Nikufanyie nini bebe?
What can I do for you?
Na ndio unaona mbio Mungu anajibia.
And that's why God answers.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Si mimi namaliza.
I'm done.
Niendelee.
Should I continue?
Hallelujah.
Kuko wataenda mkutano wa magharibi.
Amen.
Amen.
Jinsi biko wanatoka, tuwachie nao muda.
We're going to give them time.
Mimi naenda malizia kukwambia hivi.
I'm going to finish by telling you, my woman that's here, know that God wants you.
Mama yangu mwenye onekana hapa. Jua kama Mungu anakutaka. Mwanamke abamusukumake kufanya kitu kia mzuri.
A woman is not pushed to do a good thing.
Mwanamke anaonaka na macho na anaamua.
A woman just looks and decides.
Mwanamke anakamataka decision ye peke.
A woman makes her own decision.
Mwanamke anakuwa na siri yake ya ndani yenye ambi yake jirani.
A woman has her own secret that doesn't tell the enemy.
Ndio nakuta Marimi Sama anasema masolo ya soni babetelaka mtu te.
That's why.
Ezaka masolo ya kati.
Amen.
Masolo ya ekelamu na eza masolo ya kati. Leo unapendaka vyote kuambia watu, ndio maana uweza kuvitimiza.
Amen.
Usikuwe na bambiaka vyo unatafanya ya Yesu.
Do not tell them what you want for Jesus.
Ubifanyake tu.
Just do it.
Nikaangalia ule mwanamke mwenye batu wote baisha zarau, mwenye banamuita njombaraga, mwenye batu wote habamukonsidere,
And I looked at that woman that everybody was disgracing. Everyone that was so, that people did not consider
Amen.
mwanamke wa haya, mwanamke mwenye hana heshima.
him. A woman that does not have respect.
Njoo alisha ikala anaangalia bababa, njoo anaangalia wengine ba mama, kisha anaangalia miguu ya Yesu.
That's the woman that's looking and looking at the men and looking at other women. And he looks at the feet of Jesus and he says, this Jesus that is worshiping in the desert looks at how the
Anasema huyu Yesu anataka na ubiri mu madesert. Ona gisi miguu na muyala vumbe, ona gisi jasho yashakukanuka.
Hallelujah.
sweaty there.
Nifanye nini?
What can I do?
Nifanye nini juu ya Yesu?
What can I do for Jesus?
Nifanye nini juu ya Yesu? Njoo anajimwanga.
What can I do for... And she went down.
Njoo na mwanga sasa parfait.
And she put oil on Jesus' feet.
Njoo na mwanga sasa parfait ya bei kali. Njoo anabeba nywele yake.
And he put oil. And she put her hair and started wiping.
Anaanza kupanguza. Ase mfalme wangu astahili kuwa na nywele miguu ya buchafu hivi.
And he said, my should not have a dirty feet.
Mfalme astahili kunuka jasho.
A woman is not
Na si mama tunamzunguka. Penye walimupokea bakumunausha hata migulu.
What can we do?
Nani alimuulizaka huyu mwanamke?
Who asked this woman?
Sikia bibaba, sikia bibaba. Sikia bibaba. Hii parfum ya bei kali hivi.
This expensive perfume.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Nitafuta niombe batu tano.
I want to pray for 5 people.
Sikulombe makuta, sikulombe makuta.
I'm not asking for money.
Nitafuta ombea watu tano.
I want to pray for 5 people that have in their hearts to know that they can help this church.
Penye wanajisikia na mzigo ndani yao. Ya kujua wanaweza saidia hii kanisa. Sijui utasaidia hayo kivipi. Haiko leo na unapanga.
I don't know when, but you're planning.
Unasikia kelijwe yako yenyewe unaweza pasula no kichwa ya Abimeleki.
You want your rock that you can open with to help this church.
Nikusaidia hii kanisa. Mtanihurumia.
You're going to forgive me.
Nilisikia ile mzigo.
I heard that in my heart, and I'm going to give it.
Na mimi acha niitue. Tunaomba tu batu tano tu.
We're just praying. 5 people.
Ukwe mwanamke mwenye kupantalo juu leo sasa sio wote hapana baba pana baba mama tuko.
If you are a woman.